Tuangazie utengezaji wa yogurt. Zawa Group ni kikundi cha vijana shupavu ambao waliamua badala ya kuketi nyumbani na kusubiria shilingi ya mzazi, walijitosa kwenye biashara angalau wajiendeleze kufanya mawili matatu maishani. Hebu tazama.
Tunatengeneza yogurt kama kikundi cha youth. Kikundi chenyewe kinaitwa Zawa Group, na Zawa inamaanisha zawadi, kwani hii ni zawadi, ni kama zawadi wazazi wetu walitupea.
Vijana hawa hawana muda wa kujihusisha na mambo mapotovu kwa sababu baadhi ya wanakikundi wako shuleni na wengine wamemaliza. Basi, iwapo hawako shuleni, wanajizatiti katika biashara yao. Wacha watueleze jinsi walivyoanzisha mradi wao.
Tulionelea tuanze kutengeneza yogurt, ambapo niliona mama yangu akionyesha wamama kutengeneza vitu kadha wa kadha kama vile shampoo, detergents, kukuza vitu, na nikaonelea kuwa haiwezi kuwa tu ni kazi ya wamama, pia wana youth tunaweza pata kitu ambacho tunaweza fanya ili kujiimarisha.
Kutengeza yogurt si kazi ngumu kama vile vijana hawa wanatuarifu. Unahitaji vifaa kidogo na si lazima uwe na mashine kubwa ndio uanze. Unaweza kupika hata pale nyumbani iwapo wateja wako si wengi.
Unapotengeneza yogurt, unahitaji maziwa, maziwa fresh, unahitaji starter ya maziwa, unahitaji skimmed milk powder na unahitaji sukari. Hapa tutachanganya skimmed milk powder na sukari. Na the skimmed milk powder ni 2.5% ya maziwa ambayo tuko nayo na sukari ni 6.5% ya maziwa ambayo tuko nayo. Starter ni kama maziwa mala, ni ya kuchanganya maziwa ili kutengeneza yogurt. Starter yenyewe inaweza kuwa pia umenunua yogurt ama ni mala, maziwa mala.
Zawa Group wana maono ya kukua na kushindana na zile kampuni kubwa kubwa nchini za yogurt. Wao si wachoyo wala wenye mkono birika. Wamejitokeza kusaidia vijana wenzao.
We cool either kwa tap water ama unaweza fanya kama sisi, narusha kwa sufuria iliyo na maji baridi. Baada ya kuuza, tutapata marafiki zetu barabarani, na unapopatana na yeye utamwambia tuende tukauze, utamwambia kesho ukuje tutengeneze yogurt na wewe, na hivyo utapata kuwa wanaenda hivyo, na wanajipata kuwa pia wao wanapata ile hamu ya kujikimu na kujitegemea, na wenyewe wanaenda wanaanzisha kikundi chao mahali, wanakuja kutuomba usaidizi tunavyofanya biashara yetu, tunawasaidia na wanajikuza pia.
Katika eneo lao wanaloishi, bidhaa zao zimekubalika na watu wengi nao huziuza kwa urahisi.
Kuna supermarket ambayo tunauza, na kwa hiyo supermarket tunauza kwa wholesale, na pia tunauza kwa watu hivi kama vile hawkers who hawk yogurt yao, pia sisi tunauza hivyo.
Lakini swali ni je, vijana hawa walitoa wapi pesa za kuanzisha biashara yao?
Capital ambayo tulianzia nayo ilikuwa savings zetu. Kila mtu alikuwa na savings zake, especially ambayo tulimaliza kidato cha 4 mwaka huu. Ambayo tulikuwa na savings, kila mtu alichanga ambacho alikuwa nacho, na tulianza na capital ya kitu 7,000, 8,000 hapo. Na hapo ndio tukaweza kununua materials, tulinunua Tuliomwomba mkulima ambavyo angekuwa akituuzia maziwa at a fair price, na vile tungepata materials zingine tukamconsult mama yangu ambapo tungezipata hata kwa bei nafuu.
Changamoto katika kazi yoyote ile, haswa biashara changa, huwa haikosi. Vijana hawa wamepitia changamoto tele, lakini hawajakata tamaa.
Pata changamoto kama vile kuna mara nyingine tutaendea maziwa, tukikuja hapa labda kuna kitu itaiharibu, maziwa yetu iharibike, ama stika zetu tukienda mahali tunatengenezewa stika tunapata hajatengeneza, ama tunaenda kuuza na hiyo siku hazinunuliwi. Kwa hivyo tutarudi nazo na zinaweza haribika tukikosa kuziweka vizuri.
Wanakikundi cha Zawa wana furaha tele na hakuna cha kuwarudisha nyuma.
Hii biashara yetu imetusaidia sana kwa sababu hatui tegemeo kubwa kwa wazazi. Wazazi wanafurahia juu yetu. Kaa sasa mtu anapata, tukishauza yogurt zetu katika kila mwisho wa wiki tunagawanya pesa ambazo tumepata. Kuna interest ambayo mtu anapata na kuna ambayo tunaweka ili kununua more materials. Kwa hivyo utapata mtu anaweza jinunulia nguo, anaweza jinunulia simu, unaweza enda mahali, si lazima utegemee mzazi.
Kama treasurer wa hiki kikundi cha Zawa Group, I'm proud to say that we are conquering the market and you should watch out for this group.
Iwapo vijana wote wangeiga mfano wa vijana hao wa Zawa Group, basi hatuna budi kumaliza visa vya ukosefu wa ajira na pia utovu wa nidhamu. Basi tukitafakari hayo, wacha mie nipungewa kidogo, lakini usibanduke, kwani nitarejea hivi punde na mengi zaidi. Karibu tena mtazamaji. Bi Julia ni mama mwenye maendeleo tele. Katika kijishamba chake kidogo, huenda ukadhani kwamba ana maelfu ya maeka kutokana na miradi anayoifanya. Tembea nasi ujione.
Hapo mbeleni sikuwa najua maana ya kulima na nilikuwa nachukia kulima sana sababu where I've been brought up ni pahali kila saa ni kulima ni kulima, so nilikuwa nachukia sana.
Baada ya kujihami na maarifa ya kutosha, Bi Julia alijibwaga kwa kazi.
Nilisoma kwa 21 days huko Jomo Kenyatta University. So tukaenda kutafuta seedlings ya strawberries. Tena tukanunua polythene ya kutengeneza fish pod na tukapanga jinsi ya kununua fingering na ndio tulianza nazo. Tena tukaanza na kujenga nyumba ya kuku. Tena tukajenga nyumba ya sungura. From there hatukusimama. Kila kitu nili make sure iko. Sungura tukanunua na zikaanza kusaana. Kuku ndio hizo tukanunua na tukaanza kuwekea zenye zilikuwa kienyeji na pia layers kidogo. Zikaanza kutaga mayai, hizi kienyeji zinalalia, kwa hivyo zikaendelea. Kwa hivyo tena tukanunua fingerlings ya samaki zikaendelea.
Baada ya kuona yale manufaa aliyopata, mama huyu akawa na hamu kubwa ya kusaidia watu wengine katika eneo lake.
Mimi kama mama nitakuwa tu nimejipenda sana na ile masomo nilipewa Jomo Kenyatta University sponsored by JICA. Nilipewa tu bure. Kwa nini nisipeane bure? Mimi nikaamuka. Nikaambia mzee wangu hapana. Mi nataka kwangu hapo nafasi yenye imeachwa tujenge hall. Na ndiye akanisaidia. Tukajenga hall. Na hapo nikaanza kualika watu. Nikaona sipati nafasi ya kuchukua wamama wenye wako ndani ndani ya vijiji. Nikaandika application huko social services. Nikaandika application ya frontiership.
Gender officer anaitwa Naomi akaitikia, akanipea kazi ndio niweze kuingiana na wamama na at least niwaambie, niwaeleze sasa ndio wanisikize kama Arida. Nikaenda mashinani sasa kama officer wa gender mwenye amefrontier, nikaitikishwa huko ndani, nikaenda Naomi akanionyesha venye nitaongelesha machief, akaenda akaniintroduce kwa machiefs. Sasa venye aliniintroduce nikaenda na courage, nikakuta magroups. Sasa from there kueleza venye nafanya, ndio sasa wengi wao wanakujanga, wananipigia simu hata saa hii wananipigia tu, wananiuliza ni lini tunakuja, ni lini tunakuja. So kutoka siku hiyo nakuanga na very busy schedule.
Mama Julia hana ubaguzi, anasaidia wakubwa kwa wadogo. Vijana wengi sasa wameanzisha biashara zao wenyewe kutokana na juhudi zake.
Wakati tulikuwa huko Jomo Kenyatta, tulikuwa wamama peke yao. Lakini wakati tulitoka huko, nilitoka nimejua kwamba ukisaidia mama, umesaidia jamii mzima. Kwa hivyo ndio nikakuja na ile mwito ya hata kama sitafikia kila mama, hata kama sitatenga wazee na watoto, lakini nilitoka nikijua nikifundisha wamama ama nikifikia wamama kadhaa, nimefikia jamii mingi sana. Ndio nikaamua kwanza ni wamama, tena youth na sana sana vijana, sababu napenda mtoto kijana sana na sitaki apotee bure. Hata vijana mimi siwaachi. Na ndio sana sana naweza sema ni wamama, lakini hata vijana siwaachi.
Mwito wake sasa ni kwa wote ambao wana ujuzi fulani kusaidia wengine ili waimarishe jamii zao.
Mimi nimegependa kuwashauri wamama, muamke, muache kulala, muache kusema ati mimi niko town. Hapana, mtu aache kuomba, mtu aache kutegemea mwingine, mtu aache kufanya ile kazi chafu yenye haitamsaidia. Tafadhali wamama wenzangu, tafadhali hata watoto wetu, kazi iko mingi tena kwa wingi, na tena hata mimi niko tayari kusaidia wenye wataweza, wenye nitaweza kufikia. Tafadhali tusikae bure, kazi iko mingi na tena kwa wingi. Utafanya kazi na tena utatokea ukiwa msafi na mtu mwenye ako na shilingi yake kwa mfuko.
Kazi hii yote ina changamoto si haba.
Tuseme most of the time, kama ni kwenda huko mashinani kuwafundisha watu na ninaenda na pikipiki, kwanza naenda na gari, nikifika pahali ya kuingia naingia na pikipiki. Kweli hiyo inahitaji pesa na sio pesa kidogo, sababu si siku moja ama mbili, ni kila siku. Kwa hivyo inabidi sometimes hii yangu ya hapa ndio nachukua, natumia huko kwa kwenda huko mashinani kufundisha wamama. Kwa majina.
Pia si watu wote wanaotilia maanani mafunzo yake.
Wengi wao wakati ukiwafundisha, kila mtu anaoneshana ako na haja ya kusoma na anaoneshana anataka kabisa kusoma na anakuwa na haja na anakuja anaona anafurahia, lakini wakirudi huko mashinani, tuseme half of the group ama quarter of the group ndio wanatekeleza. Na nafurahia sababu ukifundisha watu ukose hakuna mtu mwenye ametekeleza kwa group fulani hata mmoja, ndio utasikia vibaya. Lakini kama group nusu yake imetekeleza ama kwota yake, nasikia vizuri sana sababu nimegeuza boma kadhaa.
Kijishamba hiki cha Bi Julia kina vipochopocho na miradi mbalimbali kwa manufaa ya jamii yake na wanakijiji. Ufugaji wa samaki ni mojawapo ya miradi inayomletea manufaa tele.
Hii fish pond yangu nimeichimba kwa knowledge ya watu wa agriculture. Wamenisaidia kuchibua. Tena paper yenye nimetumia kutengeneza hii fish pond nimetumia 500.
Mesh wire nimenunua kwa 200. Fingering nilinunua 3,000. Kwa hivyo hii fish pond yangu yote na fish zangu zote zimetumia 3,700. Na nikikwambia faida yenye napata kwa hii samaki yangu, wacha tu, sitakwambia saa hizi, hutaamini.
Huenda unadua shamba la Julia ni kiasi kipi ndio kumwezesha kufanya miradi hii yote. Wacha mwenyewe akueleze.
Mimi shamba yangu ni shamba kubwa kabisa, sababu shamba yangu ni plot ya 50 by 100. Na hiyo ndio nafanyia hiyo kazi yote, na ndio narigia zaidi. Nasikia kama ni eka 10 zangu hiyo plot ya 50 by 100. Na sidhani kuna mtu ataweza niambia ati sina shamba. Hapana, nimeridhika na hii, lakini nikiweza pata kubwa, si nitafanya jamani maajabu.
Hongera Bi Julia kwa yote unayofanya na kuwa kielelezo kwa akina mama wengine. Maendeleo kweli.
Sijui wakulima wenzangu niwaambieje. Maisha yangu ilibadilika kabisa, nikaanza kukua mama mwenye anajitegemea. Kwa hivyo mimi ni tajiri, hata mzee ananifuria kofia, ananiambia kweli JKUAT, sijui nifanye aje, sababu imenisaidia pahali pakubwa sana.
Eko Bi Julia. Yaani sio lazima uwe na shamba kubwa ndiposa uzingatie kilimo. Kwa kujipanga vizuri huwezi kosa shilingi zako 200, 300 kila siku. Basi tukipata vidokezo, wacha mie nimeze mate kidogo. Unapoelekea sokoni kununua brokoli, itafute iliyokomaa vizuri. Natumai kwamba umefurahia kipindi chetu cha leo na utayari kujiunga nasi tena wiki ijayo saa na siku kama ya leo, tuendelee kujifunza mengi zaidi katika nyanja hii ya kilimo. Nimekuwa wako Frederick Mbadha. Kwaheri.